Haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe sana. Leo natamani nionyeshe msimamo kwa habari ya hawa watu wanao kashfu, wanaopinga kuhusiana na Mungu, wanaopinga uwepo wa Mungu. Sasa mimi nataka nionyeshe msimamo kwamba mimi ni bora niache vyote, ni bora nisifanye chochote, ni bora nisiwe na chochote cha maisha haya, lakini nimche Mungu. Ni bora nisibaki na chochote, nisiwe na kitu chochote cha maisha haya, lakini nimche Mungu ama nibaki na Mungu. Kwa nini? Nimeongea hivyo kwa sababu nimejua tafsiri sahihi ya neno kumcha Mungu au Mungu ni nini. Nimejua tafsiri sahihi. Ukijua tafsiri sahihi, hautayumbishwa na hizi kelele ambazo zinasikika barabarani, mitaani huko, watu wanakashfu kuhusu Mungu, wanasema wazungu wametuharibu, wameleta dini ili kutuharibu. Ni kwa sababu haujajua dini au kumcha Mungu ni nini. Kumcha Mungu ni nini? Mungu ni nini? Kwa sababu ni bora nisiwe na elimu yoyote, elimu zozote zilizoko duniani ambazo watu wanaona wakiwa nazo ndo inaonekana ni wanadamu, inaonekana ni wajanja, inaonekana hao ndo watu. Lakini mimi hata nikionekana mjinga, nikionekana ni mtu wa hovyo, lakini bora nibaki na mcha Mungu, bora nibaki na Mungu. Nikwambie tu, unapinga kuhusu Mungu, unapinga kuhusu kumcha Mungu ni kwa sababu haujui tafsiri sahihi ya neno Mungu au kumcha Mungu. Mungu ni mema, yani tafsiri sahihi na fupi kabisa ambayo wewe unatakiwa uifahamu. Mungu ni mema. Kwa mtu anapokuambia usimche Mungu, maana yake anakukataza usitende mema, anakushawishi utende mabaya, anakushawishi ujihusishe kwenye mambo mabaya. Na tunapozungumzia kumcha Mungu, mimi kumcha Mungu ni kumtendea mwingine jema, ni kufanya jambo lile ambalo litaleta faida kwangu na kwa mtu mwingine, ni kufanya jambo ambalo litaleta tija kwangu na kwa mtu mwingine, lisiloweza kumuumiza mtu mwingine, lisiloweza kuniumiza mimi na mtu mwingine. Huko ndo kumcha Mungu. Kwa mimi ni bora nisiwe na takataka za maisha haya, ni bora nisiwe na vitu vizaniwavyo kwamba ndio fahari ya dunia hii, lakini nibaki na fahari moja tu ya kumcha Mungu. Fahari hiyo ni ipi? Ni pale tu nitakapoonekana mbele za watu nitakuwa na tija. Hakuna mtu ambaye atakuwa akichukizwa na mimi, atakuwa akifurahishwa kwa sababu ya yale maisha nitakayoishi. Ni bora nibaki na jambo moja tu la kuhakikisha mtu mwingine hapati madhara, mtu mwingine anajisikia fahari, anajisikia raha, anaona ana heri sana akiwa karibu na mimi. Huko ndo kumcha Mungu. Kumcha Mungu manake ni kuwa tija katika jamii, kuwa tija katika jamii inayokuzunguka. Hakuna mtu ambaye anaumizwa ukiwepo wewe. Uwepo wako kila mtu anafurahia, kila mtu anajiona na heri akiwa karibu na wewe, anajiona yuko salama, anajiona na amani, anajiona ni yani, hiyo siku akiwa karibu na wewe anaona ni siku ambayo imeenda vizuri kabisa. Huko ndo kumcha Mungu, na hiyo ndio tafsiri ya kumcha Mungu. Nyie mnaopinga pinga, akina Mwandambo, akina wachokonozi type, mnapinga ni kwa sababu hamjui tafsiri sahihi ya kumcha Mungu ni nini. Huenda hata hizo kelele ambazo mnapiga hamjui, mnaweza mkaa mnamcha Mungu pasipo kujua. Lakini mimi nikuambie tu, Mungu ni mema, ni kufanya jambo lisiloleta madhara kwako na kwa mtu mwingine. Huyo ndio Mungu, na kumcha Mungu ndo huko uhakikishe kila mtu utakaye kuwa karibu na yeye ajisikie raha, aone faida ya wazi kabisa ya kuwa karibu na wewe. Huko ndo kumcha Mungu. Wewe mtu utakayeishi maisha ya kumcha Mungu utapendwa popote. Watakao kuchukia ni wale wenye maslahi katika mabaya, katika uovu. Yani utakapokemea labda umalaya nao utenda, huenda yeye umalaya ndio unayemuingizia kipato. Anafanya umalaya, anaenda kudanga, anaingiza pesa. Mwingine Labda kuua watu ili aweze kupata pesa ndo faida kwake, kuua watu. Kwa ukikemea uuaji, ukikemea mauaji, huyo mtu lazima atakuchukia. Kuna mwingine kuumiza wengine, kukanyaga wengine ili akae kwenye cheo fulani, ili abaki kwenye cheo fulani. Lengo, yani yeye mapenzi yake ni kuhakikisha wengine wanalia, watu fulani, jamii fulani ya level fulani inaumia ili abaki kwenye cheo. Huenda ndo masharti yaliyopewa au agizo lililopewa kwamba ili ubaki salama kwenye nafasi fulani uliopo, labda ni waziri, ni rais, labda ni mtu mwenye cheo fulani serikalini au katika jamii. Ko alishaambiwa kwamba ili ubaki salama lazima jamii fulani iumie. Sasa utakapoanza kukemea ubaya huo wa kwamba hiyo jamii inaumia, ubaya unaoitendea hiyo jamii, ujue utakurudia wewe au utairudia familia yako. Huyo mtu aweze akakufurahia, lazima atakuchukia kwa sababu ana maslahi katika mabaya. Lakini mtu yule asiye na maslahi katika ubaya wa aina yoyote atakupenda wewe, mtu unayeitwa mcha Mungu, ambaye umejua tafsiri sahihi ya kumcha Mungu ni nini. Kumcha Mungu ni kufanya jambo lisilo na madhara kwako na kwa mtu mwingine. Huko ndo kumcha Mungu. Kwa mimi ukiniambia niache kumcha Mungu, niache kumwabudu Mungu, manake unanirudisha kwenye tabia ambazo ziliniumiza kule nyuma. Kule nyuma nilikuwa nafanya mambo ya kuwaumiza wengine, nilikuwa sijali chochote, yani najifanyia tu. Ni kweli wale watu walikuwa wanaumia, lakini hata mimi mwenyewe moyo wangu ulikuwa hauna raha. Mwenye cheo yoyote ambaye unaumiza mtu, mwenye pesa yoyote ambaye umepata hizo pesa kwa sababu ya kuwaumiza watu, yani mimi nataka nikwambie wewe hauna raha. Yani mwenye cheo chochote umefika hapo kwa sababu ya kuumiza watu, hautakuja kupata raha na hautajali mwingine anapoumia. Na kitendo cha kutokujali mwingine anapoumia, au umefika hapo kwa sababu ya kuwaumiza wengine, wewe automatically kwa kujua au kwa kutokujua utakuwa na maumivu, roho yako haitakuwa na raha, haitakuwa na amani. Yani muda wote utakuwa ni mtu ambaye unajihami hami. Ukikuta labda watu wanaongea au wamefanya nini, kama wanakuongelea wewe nini, roho yako haina amani na mashaka. Mashaka hayo yametokana na kuwaumiza wengine na kutenda mabaya. Lakini kumcha Mungu sio ujinga. Kumcha Mungu sio utaila kama wengine wanavyotafsiri. Kumcha Mungu ndo utajiri pekee namba moja. Na ndo maana nimeongea toka mwanzo kwamba ni bora nisimiliki chochote kidhaniwacho kwamba ni cha fahari katika dunia hii. Ni bora nisimiliki, nisipate cheo chochote, lakini nibaki na mcha Mungu, nibaki na waza kutenda lile jambo ambalo mimi mwenyewe napenda kutendewa, na kujilinda nisitende jambo lile ambalo mimi mwenyewe sipendi kutendewa, kwa sababu lile nisilopenda kutendewa ninajua lina madhara, kwa hiyo inatakiwa nisimtendee na mwingine. Hiyo ndio fahari na heshima. Wewe utakayeishi maisha hayo, jina lako litakuwa kubwa sana kuliko majina ya wenye vyeo. Utakuwa na utisho kuliko wenye utisho wowote, wenye mali ambao unadhani kwamba wana utisho, lakini wewe utakuwa na utisho. Utakuwa ni mtu mwenye amani kuliko wenye amani ambao walizani watapata amani katika pesa, walizani watapata amani katika vyeo. Lakini wewe ambaye utajaribu kuishi maisha ya kumcha Mungu, ujue wewe una heri sana, una heri sana. Hata kama ukifa hauna chochote, hata ukifa haujamiliki chochote, haujapata cheo chochote, ukifa ukiwa kapuku, ukifa ukiwa muhitaji kabisa, lakini umeishi maisha ya kutokumuumiza mwingine, umeishi maisha ya kuleta tija, ya kuwa tija na faida kwa watu wengine. Wewe hata ukifa jina lako litaishi milele. Utakuwa mzito sana hata kama hauna chochote. Kwa uzito wa mtu haupo katika mali, uzito wa mtu haupo katika vyeo, uzito wa mtu haupo katika chochote kizaniwacho chenye fahari, au kikipata ndo utaonekana mheshimiwa, utaonekana ni mzito, utaheshimika, utatukuzwa na watu. Hapana, njia ya kutukuzwa, yani wewe utakuwa ni mtu mwenye heshima ukimcha Mungu, ukitenda mema kama Biblia ilivyosema katika Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa kwanza, anasema kwamba utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako Kutenda, kutii na kuyafanya yote ni kuagizayo, ndipo Mungu atakapokutukuza juu ya mataifa yote. Sauti ya Bwana Mungu ni yale maagizo ambayo hayaleti madhara kwako na kwa mtu mwingine. Huko ndo kusikia sauti ya Bwana Mungu na kuyafanyia kazi yale unayoagizwa. Usimtendee huyu baya. Wewe nikwambie, uwe hauna kitu au una kitu, utakuwa mzito kuliko wenye pesa, utakuwa mzito kuliko wenye vyeo, utakuwa mzito kuliko mtu yoyote anayemiliki chochote katika dunia hii, utakuwa mzito kupita wote. Hiyo ndiyo maana ya Mungu atakutukuza juu ya mataifa yote yote. Kila mtu atakaye kuona atakuona na heri sana. Huko ndo kumcha Mungu. Kwa mtu anaponiambia kwamba nisimche Mungu, nisimwabudu Mungu, Mungu hayupo, ni kwa sababu haelewi Mungu ni nini. Ni kwa sababu hajui tafsiri ya neno Mungu, ya neno kumcha Mungu, na ndiyo maana ana uhalali wa kulopoka lopoka tu, ana uhuru wa kulopoka na kuongea kitu asichokijua. Lakini ukijua tafsiri sahihi ya neno Mungu au kumcha Mungu ni nini, hautayumbishwa na chochote na kelele hizo zilizoko barabarani. Hizo kelele ambazo unakuta mtu anajitokeza kama kina Mwandambo anasema Mungu hayupo, anatukana, na kwenye comment unakuta wapo watu wanasema anakuelewa sana Mwandambo, nakuelewa. Yaani kweli tumedanganywa na wazungu. Umedanganywa na wazungu wewe usiyetaka kujua tafsiri sahihi ya Mungu ni nini na kumcha Mungu ni nini. Lakini mimi nimekuja ili nikuoneshe msimamo kwamba mimi ni bora nisiwe na chochote, ni bora nisimiliki chochote, lakini kitu ambacho nikimiliki ni kumcha Mungu tu. Hicho ndicho ambacho mimi ninaona ni fahari yangu mimi. Hiyo ndiyo fahari yangu. Bora nibaki na mcha Mungu kuliko kumiliki chochote au kumiliki pesa za udhalimu, mali za udhalimu, vyeo vya kidhalimu. Bora nibaki na neno moja tu la kumcha Mungu. Amen.